Habari, naitwa Timotheo na ninatoka kampuni ambayo inaitwa Tanzania Kilimo Digital Limited. Na hapa nilipo niko Songea, sehemu moja ambayo inaitwa Luhuwiko. Na kama kawaida yetu, kazi moja tu iliyotuleta huku ni matengenezo ya keji. Keji ambazo zinatumika katika ufugaji wa kuku. Na katika vipindi vingi sana ukijaribu kufuatilia kwenye vipindi vyetu, tumejaribu kuelekeza ama kueleza faida za ufugaji wa keji tofauti na ule ufugaji ambao umekuwa ni ufugaji wa chini. Tumejaribu kueleza sana hasara za kufugia kuku chini na faida za kufugia katika mifumo hii ya keji. Na ndio maana unaweza ukaona tunasafiri mikoa tofauti, tunasafiri mpaka nchi za jirani kwa ajili ya matengenezo ya keji kwa wale wafugaji ambao wameweza kufanyaje kuelewa ufugaji wa keji. Sasa kama unavyoweza kuona hapa nyuma yangu kuna banda ambalo banda hili ni banda la kuku, na huyu ni mfugaji wetu ambaye alikuwa awali anafuga chini, lakini takribani miaka mitatu akasitisha shughuli za ufugaji. Na hii ni kwa sababu kwamba wakati anafuga katika banda hili alikuwa anafuga katika ule ufugaji wa kizamani, yani ule ufugaji wa chini, na changamoto nyingi sana alikuwa anakutana nazo katika ufugaji wa chini, na ndio maana ikamuia vigumu kuendelea na ufugaji, akaona asitishe kwanza. Kwa kasitisha kwa miaka mitatu, lakini baada ya kukutana na sisi akaweza kufanyaje, kuhamasika na kuweka nguvu kubwa sasa katika ufugaji. Kama unavyoona urefu wa banda ni banda refu kweli kweli, kama unavyoweza kuliona ni banda refu kweli kweli. Na hapa tunafanya partition za nini, madirisha, kwa sababu banda lilikuwa limekwisha kujengwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya maelekezo ambayo tukajaribu kushauriana kama wataalamu wa ufugaji wa kuku. Sasa kama unavyoweza kuona katika hizi dirisha pia sisi wenyewe ndo tunatengeneza pia na hizi grill au madirisha ya hapa kwa ajili ya security. Na hii ni faida nzuri sana ama ni muhimu sana kwa ajili ya security, kwa sababu huwezi ukawekeza mradi wako ambapo unaweka fedha nyingi halafu security ikawa iko ama ulinzi katika banda lako ukawa uko chini, kwa sababu utaingia hasara ambayo itakuwa ni hasara kubwa sana. Sasa hapa katika banda hili kama unavyoweza kuliona ni banda refu sana. Kwa awali alikuwa anafuga kuku wachache, lakini unaweza sasa ukaona kwamba kwa kutumia keji zetu hizi unaweza ukaona sasa kipande hiki tu kimoja, hii inamaanisha ni kama robo ya hili banda, ni kama robo ya hili banda ambapo anakwenda kufuga kuku 2000. Kwa hiyo kwa kipande hiki hapa tumeweza kutengeneza keji za kuku 2000. Kwa hiyo baada ya muda pia kuna partition mbili zimebaki pale kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo kuna 2000, kuna 2000 na mwisho kabisa kule kuna 2000. Kwa hiyo unaweza ukaona ufugaji wa kuku kwa njia hii ya keji ni mzuri sana na una faida, kwa sababu anakuwa yuko mwenyewe hapa na familia yake. Kwa hiyo anachohitaji ni kwamba afuge kisasa zaidi. Na kisasa inakuwa kwa namna gani? Kwa sababu mifumo ya maji ipo, ni anapoamka asubuhi ni anaweka maji katika matenki pale na chakula katika feeders. Na feeders zetu kama unavyoweza takwenda kukuonyesha ndani uweze kuziona kwamba ukiweka chakula ambacho kinajitosheleza na maji ambayo yanajitosheleza, basi unaweza ukafanya shughuli zako zingine, kwa sababu kutakuwa hakuna uangalizi mwingine ambao unakuhitaji uwepo ndani ya banda. Na faida nyingine ya hizi keji zetu ni kwamba inapunguza matumizi ya muda, kwamba muda ambao utakuwa unautumia kwamba kufuga chini na ambaye anatumia katika mfumo huu wa keji tofauti ni kubwa sana, kwa sababu kama nilivyojaribu kueleza kwamba yeye ana uwezo wa kuamka asubuhi akaweka maji, akaweka chakula na akaangalia tu mazingira yote kwa ujumla na akaendelea na shughuli zake zingine, kwa sababu maji inamaanisha yanakuwa yanakuja automatic, kuna nipples pale, na pia katika ishu ya chakula pia kinakuwa kiko kwenye magata na hakichafuki, kwamba wakishiba kitabaki, utakuja kuzimua na kile chakula kingine kitaendelea kufanyaje kulika. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona kwamba kwa ufugaji wa keji kuna matumizi machache ya chakula, kwa sababu chakula kinaliwa chote, hakuna chakula ambacho kinapotea, tofauti na wewe ambaye unafugia chini, kwa sababu unavyofugia chini unaweka chakula kwenye feeder, Ukishaweka chakula kwenye feeder, sometime wao wenyewe wanajisaidia kwenye kile chakula. Kwa hiyo utakavyokuja kufanya usafi huwezi ukawapatia tena wafanyaji waweze kula kile chakula, kwa sababu hata kiafya sio nzuri. Kwa hiyo tunakushauri sana fuga kwa kutumia keji. Na sisi keji zetu kama unavyoweza kuona kwamba keji zetu zinakuwa ni keji bora sana na tunazingatia ubora. Keji ziko nyingi, lakini ukiangalia keji zetu zinakuwa ziko katika ubora wa hali ya juu, zinakuwa na muonekano mzuri, na pia muonekano ule unaweza ukawa unakupa appetite ama hamu ya kuingia kwenye banda lako muda mwingi, kwa sababu banda linakuwa pia linavutia, tofauti na keji zingine ambapo inakutia uvivu pia kuingia kwenye banda lako. Kwa hiyo tunapenda kukukaribisha, karibu sana Tanzania Kilimo Digital. Mimi hapa nilipo niko Songea. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ofisi zetu ziko Dodoma, pia ziko Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na sisi kwa huduma hii, tukaweza kufanyaje, tukaweza kukutengenezea keji nzuri zaidi kama unavyoziona ndani.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.